Nilisikia mtumishi akiwa anahubiri katika redio kutokana na somo lilofundisha juu ya vifungo.
Sawa.
Mimi yaani magonjwa yananisumbua sana, yaani siwezi kuisha siku mimi sijaumwa toka mwaka 2021.
Hizo siku zote ulikuwa unauma nini?
Yaani kifua, kichwa, najisikia vibaya. Yaani kuna wakati mwingine kuna na sauti inaniambia wewe ni muda wote unakufa, yaani roho ya mauti.
Unasikia hivyo?
Yaani muda wote. Kuna wakati kifua kinanibana, najisikia vibaya, nikienda hospitalini wananiambia nina pumu, nikienda mara wananiambia ni kichomi.
Ukienda hospitalini wanakuambia una pumu.
Nikichoma sindano kidogo inakuwa nafuu. Lakini ugonjwa kuja kuangalia, bibi yangu alikuwa na huo ugonjwa mpaka alifariki, na baba yangu pia ugonjwa hanao, na mimi pia ndio nao nisumbua.
Bibi yako alikuwa na hiyo shida?
Yaani watu tunasoma, bibi yetu alikuwa na ugonjwa wa kifua mpaka anafariki. Nilikuwa kusikia kwenye redio, ukatuambia tushike, ukaniambia nishike redio, pale ukasema tushike redio, nikashika redio, ukawa umefanya maombi, nikaja kanisani.
Bado unajisikia hiyo hali kwenye kifua? Wakati umekuja.
Hapana. Yaani wakati nilikuja nilikuwa najisikia vibaya.
Okay, ulikuwa unasikia hiyo shida bado.
Baada ya maombi kuna usiku nilikuwa nausikia mahali hapa.
Hauko tena.
Ndio.
Pigie Yesu makofi.